Bwana, ukizungumzia record label ambayo anafanya poa sana kibongobongo utagundua kwamba ni Wasafi WCB, lakini pia ndo inaongoza kuwa na wasanii wakubwa kibongobongo. Yaani ukiachana na Diamond Platnumz, basi kuna wasanii wengine wakubwa sana kama Rayvanny, Lava Lava, Mbosso pale, lakini pia kuna msanii mwingine ambaye amekuja juzi tu nikimzungumzia Zuchu, na ameweza kuvunja rekodi zake kama mbili, na rekodi ya kwanza ni kuwa msanii wa kwanza wa kike kibongobongo kupata watazamaji zaidi ya milioni 1 kwa siku 2 kupitia akaunti yake ya YouTube, lakini pia amekuwa ni msanii wa kwanza wa kike kwa Afrika kuweza kupata, yani sio msanii wa kike kwa Afrika nzima, Zuchu amekuwa ni msanii wa kwanza kuweza kupata subscribers zaidi ya 100,000 kwa siku 7 kupitia akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo hakuna msanii mwingine ambaye Afrika alishawahi kupata subscribers zaidi ya 100,000 kwa siku 7. Umeona? So ni record label ambayo ni kubwa sana na ina wasanii wakubwa sana. Tumeweza kushuhudia wasanii kadhaa wakiondoka pale, tukianza na Richard Martin Mavoko, Meso Bongo Flava, alikuwa ni msanii wa kwanza kuondoka pale, lakini pia tukashuhudia mwaka jana mwishoni mwaka 2019 Harmonize naye pia akijitoa katika lebo ya Wasafi WCB chini ya Boss Diamond Platnumz. Lakini pia sasa hivi tumemshuhudia Harmonize akizidi kukua, ameweza kuachia albamu yake ambayo inaitwa Afro East Album, lakini pia ameweza kuachia video mbili kutoka kwenye hiyo albamu yake, nikizungumzia wimbo wa Mama akautolea video, lakini pia ngoma yake ya Bedroom akaitolea video. Ni moja kati ya kazi nzuri sana. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize naye pia ameweza kuanzisha record label yake ambayo inaitwa Konde Gang, na ana msanii mmoja anaitwa Ibra TZ, na ameweza kutuonesha pia headquarters za Konde Gang, jengo fulani kubwa sana la kifahari, ma swimming pool, yani jumba fulani kali sana. Kwa hiyo anaonesha kwamba ana uwezo wa kusimama peke yake hata bila ya Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine kwa Rich Mavoko imekuwa ni tofauti sana, mpaka watu wanajiuliza kwamba Rich Mavoko imekuwaje? Yani toka muondoka pale Wasafini, mwenendo wake wa kufanya kazi umekuwa ni tofauti sana, anafanya kazi kwa kusuasua, lakini sasa hivi design kama akapotea kabisa. Watu wanajiuliza kwamba Rich Mavoko yupo wapi, haijulikani. Miezi 4 imepita, Rich Mavoko hakuna stori yake. Watu wanajiuliza kwamba mshikaji kapotelea wapi na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2020, Rich Mavoko kupitia akaunti yake ya Instagram ilikuwa ndo siku ya mwisho kabisa kuweza kuposti posti kupitia akaunti yake ya Instagram akiwatakia mashabiki zake heri ya mwaka mpya, nikizungumzia huu 2020. Lakini toka pale hakuna posti nyingine ambayo Rich Mavoko ameweza kuposti au kuonekana akifanya shughuli yoyote ile au kuonekana kwenye event kubwa yoyote ile. So amekuwa ni mtu fulani ambaye watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba mshikaji kaingia wapi, kaingia chimbo kujifua. Unafahamu kwamba mara nyingi sana wasanii wa kongwe kongwe kama hawa wakionekana kama hawafanyi poa kitu ambacho wanakifanya, wanaingia chimboni wanajifua, lakini wakija kutoka wanatoka na vitu vikali sana. Huu ni mfano mzuri kabisa wa Darassa, kipindi fulani alipotea kama miezi 6 sijui 7 huko, lakini alipokuja kutoka akaachia vitu na mpaka sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Lakini pia kuna msanii mwingine kama Jmo amekuwa akitulia kwa muda mrefu sana, lakini akija kurudi basi anafanya mambo makubwa sana. Sasa kwa Rich Mavoko imekuwa ni tofauti sana, yani toka muondoka pale Wasafini design kama talent yake ya kuimba ilikuwa imekufa. Amekuwa akiachia kazi kadhaa akiposti kupitia akaunti yake ya YouTube akijiita Billionaire Kid, lakini kazi zake pia zimekuwa hazitembei sana, yani kazi inavuma kwa siku kadhaa lakini inapotea na vitu vingine kama hivyo. Huku tumeshuhudia media kadhaa zikimsupport lakini bado mshikaji habebeki. Tumeshuhudia Clouds Media wakimsupport lakini amekuwa kama habebeki, yani ni mzigo fulani ambao da noma sana. So mshikaji potea sana, lakini kubwa ni kwamba mshikaji, mashabiki wameanza kumshauri kwamba ikiwezekana kama maisha yamekuwa magumu basi aombe msamaha kwa Diamond Platnumz, ikiwezekana arudi pale Wasafini. And of course we know kwamba Wasafi ni moja kati ya lebo kubwa sana Afrika kwa sasa hivi. So watu wengi wanaamini kwamba Rich Mavoko nafasi pekee ambayo imebaki kwake kuweza kutoka tena kwenye game ni kurudi pale Usafini na kuomba msamaha, maisha mengine yaendelee. So hicho ndio kitu ambacho kina trend sana sasa hivi. Mavoko amekuwa kimya sana, lakini mashabiki wengi wanatamani kumwona Mavoko hata akirudi Wasafi kwa Diamond Platnumz apate msamaha, then maisha mengine yaendelee. So unaweza kushare na sisi maoni yako kama unatamani kumwona tena Mavoko akirudi pale Usafini au unatamani kuona Mavoko akiendelea kupotea Kama hivi hakuna ngoma, lakini pia hapatikani kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwangu mimi kama shabiki ambaye namkubali pia Rich Mavoko, naona kama Wasafini ilikuwa ni sehemu poa kabisa kwake kuendelea kufanya kazi. So nami pia ningetamani kumuona akirudi pale, lakini pia nao na nafasi ya kutungushia maoni yako kama jinsi ambavyo wadau wengine wana comment kwamba ikiwezekana mshikaji arudi tu Wasafini. Share na sisi maoni yako hapo chini, mimi nitapita na ujumbe wako. Kubwa ni usisahau tu kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa DCB Mr Informer. Till the next video hapa.